Kwa kila siku ya Jumatano vile vile tunakuletea methali ya siku. Tunakushirikisha leo kwa kuuliza methali kwamba ndovu hashindwi na mkunga wake. Ndovu hashindwi na mkunga wake. Methali hii inamaanisha nini? Tuelekezee na jibu lako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155. Tutasoma majibu yako baadaye. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Miresha Owiti. Hatimaye mgomo wa madaktari umefikia kikomo baada ya viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU kusitisha rasmi mgomo wao baada ya maafikiano na wawakilishi wa serikali kuu na baraza la magavana. Madaktari hao sasa wametia sahihi na serikali mkataba wa kurejea kazini kwa chini ya saa 24, ikitilia kikomo mgomo wa madaktari ambao umedumu muda wa siku 56 baada ya kuanza tarehe 13 mwezi Machi.
We had a very long meeting today with our National Advisory Council, that is the highest decision-making organ. And they endorsed that we sign this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off. The government has insisted to us that they are different government and there are different persons in office, that we need to believe in them, that they are not conmen.
We would also like to note that we will be continuing with the process of dialogue and negotiation with the other outstanding institutions that we haven't yet settled, because the commitment of the Council of Governors is to ensure that we're providing seamless service delivery to the people that elected us.
The issue that led to this strike are systemic issues that precede the Kenya Kwanza government. And it is for this reason that I consistently emphasize that first, we must make an agreement that we can implement. And second, we must find a lasting solution to the perennial issues. I am confident that what we have signed on to today, having consulted widely, this is a deal that is going to be implemented by all of us.
Naam, na bila shaka ni taarifa yenye kuleta afueni.